Minka lam tara qattu aini. Takbir. Ngoja nimalize hiyo mashairi afu nimpe. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini.
Mpe huyo mwingine. Mpe huyo mwingine. Tutarudi kwako tu.
Nimpe huyu. Haya, shika. Ni nani?
Vincent, habari ya leo?
Yes. Sawa.
Kuna swali?
Swali moja tu.
Ongea kidogo ama tukuletee maji, soda. Feel at home.
Niko sawa, niko sawa.
Ah, huwezi kuwa uko sawa.
Niko sawa, asante, nimeshukuru.
Haya.
So, nitaka kusoma andiko moja katika Biblia, ni Isaiah 5:20.
Isaya 5, Isaya 5:20. Swali moja moja tumpe ule mwingine. Hivyo hivyo tutuelewane. Hakuna vita hapa, nikuuliza.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa Mungu anaonya, anatuonya, anasema ole wao ambao wanaita uovu mzuri na nzuri wanabadilisha kuwa uovu. Sasa nikisoma hii andiko napata onyo ya kitu fulani. Sasa nyinyi mkakuja mkatokea na message yenu ama na ujumbe. Na hii ujumbe ningependa nisome, alafu kisha niangalie na hiyo andiko.
Hiyo zoom ina turn black.
Ningependa tu nisome mwenyewe maana huyo ako mbali. Ningependa kusoma hii andiko Suna Nasai.
Setting yake iko low ama
Sasa kamera ndiko na uchafu.
Sunan Nasai 32-56. The messenger of Allah married me when I was 7 years old and consummated my marriage when I was 9 years old. Sasa mimi nikiwa hapa naweza kuwa tu swali moja. Muhammad angekuwa leo hai kulingana na hiyo andiko na akili zetu, unaona? Je, huyu angewekwa jela ama angeachiliwa ama angewekwa huru?
Hiyo ni demokrasi, sio mambo ya Mungu. Hiyo ni demokrasi, sio mambo ya Mungu. Sisi ngoja, taratibu.
Mungu ametumia akili.
Sisi hatuwezi tumia akili kwa maandiko. Inasema ni kila neno la Mungu limefanyaje?
Kila lenye pumzi za Mungu nafaa kuonyesha
Kila neno la Mungu limehakikishwa, wala usitumie nini?
akili zako.
Akili zako.
Akili zako. Sasa wewe ukitaka kuleta demokrasi na maandiko yualeti, kwa sababu nikikuuliza, Adamu alipomuoa mama yetu Hawa alikuwa na umri gani?
Walikuwa watu wazima, hatujaambiwa walikuwa umri.
Walikuwa na miaka ngapi? Utu uzima sijauliza, walikuwa na miaka ngapi?
Hatujaambiwa, lakini walikuwa watu wazima.
Mtu mzima anakuwa na miaka ngapi?
Mtu mzima kulingana na akili ni mtu ambaye ana ufahamu.
Si mimi nataka sawa.
Kidogo kwanza, kidogo, kidogo.
Akili hiyo sasa.
65 55.
Mtu mzima ni yule ambaye anaelewa jambo ambacho anaambiwa, anaelewa.
Very good. Kwa hivyo mtu mzima ni yule akionywa ana akili, si ndio?
Ana akili, anaelewa kile ambacho anaambiwa. Ndio maana katika Biblia,
Mtoto anaendanga shule akiwa na miaka ngapi?
ndio maana katika Biblia
Mtoto huenda na shule na miaka ngapi?
tuliko kwa Adam ama kwa umechange.
Anauliza, umesema mtu mzima, kwa hivyo nimeelewa mtu mzima ni yule akiambiwa kitu anafanyaje?
Umeniuliza Adam, umeniuliza anasikiza na anapata pia onyo fulani.
Kwa hivyo hata nikipele anapata onyo. Kwa hivyo mtu ambaye anasikiza ndiye anakuwa mtu mzima.
Na anasikiza na anachukua kile ambacho anaambiwa.
Very good. Naomba tu aya au naomba nisha kuelewa, kwa sababu kama aliolewa na miaka 7 alafu akachukuliwa, kwa sababu watu hata Masai tradition hizo zetu ziko hapa, kabila zetu zote. Ulikuwa unamposa msichana na miaka 7, akifika 8 ama 9 unaenda unamchukua unamuoa, ashabalege kabisa. Na anatoka mtu ambaye anatoka damu ya hedhi ni mtu mzima. Mwanamke ambaye anatoka damu ya hedhi ni mtu mzima, na ukimpachika anabeba mimba, sio kweli?
Nimesema mtu mzima ni ambaye hatujasema mara ya kwanza tumeanza na step
Ngoja, ngoja, mtu mzima. Ngoja, mtu mzima nimekuelewa. Mwanamke ambaye anaweza kubeba mimba atakuwa mtoto mtu mzima?
Kuna watoto ambao wanabeba mimba.
Sijasema watoto.
Kuna watoto pia.
Mtoto anaweza beba mimba.
Watoto.
Ushawahi kuona msichana wa miaka 3 ana mimba?
Msichana wa miaka 3. Msichana wa miaka 3 hajawezi beba mimba.
Na msichana wa miaka 7, 10, 9 hapa kwetu Kenya. The youngest mother ana miaka ngapi?
Youngest mother.
Miaka 11.
Haijaandikwa.
Unaonanga hata kwenye matelevishen, usijifanye hujui.
Miss.
Tuache hiyo, nimekuletea tu mfano. Naomba andiko kwa Biblia. Mtu anafaa kumuoa mwanamke akiwa na miaka ngapi?
Mimi nimesoma andiko ambaye inanionya. Kidogo kwanza, kidogo kwanza.
Nimekubali.
Nakuja pole pole.
Angalia Vincent.
Simuliza swali. Uliza swali mimi nimeuliza swali.
Vincent, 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 Vincent. I'm not ready for argument.
Pia even me, I'm not here for argument.
Tampatia ule mtu. Biblia, maneno ya Mungu sio ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu na yamekauka.
Inasema kila neno limefanyaje?
Yenye pumzi, yenye nene pumzi za Mungu na
Limehakikishwa.
Ni mafunzo na inasema ni mafunzo ya kutuweka sahihi na imehakikishwa mara mingi, si mara moja, si mara moja.
Je, Biblia imezungumzia kuhusiana na ndoa? Tupe andiko, mnaruhusiwa kuoa msichana wa miaka ngapi?
Msichana wa miaka ngapi? Mungu alitupa akili kulingana na Biblia, na nitakusomea andiko.
Kwa hivyo ni akili una...
Tumepa kidogo kwanza, kidogo.
Ngoja kidogo, ushajibu.
Yesu anasema hivi.
Bi maana unatumia akili.
Mungu anasema ni kwa Biblia, mimi nakwambia nitoe andiko.
Vincent, why do you, Vincent, I'm not ready for argument.
Sinatoa andiko. Even me.
Umenijibu, Mungu amekupatia?
Wacha nitoe andiko.
Ngoja, Mungu amekupatia.
Natoa andiko kusupport hiyo. Natoa andiko kusupport hiyo. Mungu amenipa akili.
Mimi nimekuuliza nini? What have I asked you? If you are fair. Mwache huyo. Taratibu acha, hao hawana shida. Taratibu tu bishana. Nimekuuliza swali gani?
Kulingana na Biblia, mwanamke anafaa kuolewa akiwa na miaka ngapi?
Very good.
Sasa si utulie nikujibu.
Unaandikwa.
Unajua unaniuliza.
Sitaki maneno ya paukwa pakawa.
Natoa andiko, natoa andiko.
Azimio Kenya kwanza. Oka, mimi sitaki hiyo, nataka andiko.
Natoa andiko.
Alete.
Mungu katika andiko ya kwanza. Si nimetoa andiko?
Mpe ngapi ngapi asome. I don't want to argument today. Leo ni Ijumaa.
Aya, wacha nipatie yule mwingine asome.
Takbir. Ameshanijibu ndio anakimbia, anasema Mungu amekupa akili, ukiona kameiva unaoa. Ndio manake. Alafu alikuwa anataka kuleta issue za democracy. We don't buy the democracy. Democracy sasa hivi wamehalalisha ushoga. Makanisani wanaume wanaoana wanaume. Sasa yule ambaye anasinga bishop wa Uingereza ameoa mwanaume mwenzake. Na inaendelea. Amerika ukienda ukiwa bibi ya pili utafungwa, lakini ukiwa mwanaume mwenzako ni right zako. Hii ni akili. Ukiwa bibi ya pili makosa, ukiwa mwanaume mwenzako ni human right. Inna lillahi. Huu ndio ujinga wa mwisho, ndio unatuletea mambo ya demokrasi. Wakati Uislamu umetuhalalishia kuwa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Huko Ulaya ukienda kuwa mwanamke wa pili ni makosa, lakini ukimwoa mwanamke mwenzako ni human right.
Sasa mnasema Ulaya, hapa Kiambu kwetu.
Achana na hiyo Kiambu naonesha, mpe ule mwingine. Leo siko kwa mudi ya kubisha, niko kwa mudi ya kufundisha.
Alisimama senator akasema hii ni
Na Vincent hana vitabu zote. Mwanamke msichana wanabalege kuanzia miaka 6 anaanza kuona damu ya hedhi. Ashabalege, huyo ni mtu mzima. Ukimwoa anakubebea mimba. The youngest mother 1930 anapatikana nchi ya Colombia, alikuwa na 5 years. The youngest mother, mnitoleni hapa jamani, mtu anitolee kwa Google. The youngest mother in the world 1930 alikuwa ni mwanamke wa miaka 5. 5 years, 5 years. Huyu anazungumza 5 years. Nisikize tena, 5 years. Usituletee mambo ya demokrasi. Msichana ambaye amepata damu amebalege, na wasichana wanaanza kupata damu kuanzia miaka 6. Huyo ni mtu mzima ameshaiva, ukimwoa ni bibi yako halali. Usituletee mambo ya demokrasi. Ndio unaona Biblia iko silent, haijatuambia mtu aoe akiwa na miaka ngapi. Msichana akishabalege miaka 6, 5 amezaa. Angalia kwa YouTube yako, iangalie, kisha uje utuletee. Unajua nyinyi Vincent, sisi tuko hapa tunaijua hii dunia kuliko vile unavyodhambua. Na usifikiri utatuletea maswali kisha utake kutuletea demokrasi ufikiri utatushinda. Sisi ni watu na akili zetu, na tumesoma na tunaelewa, na tunaelewa dunia vile inakwenda. Mungu hajaweka kiumri ya miaka kuoa. Msichana aolewe na miaka ngapi? It's silent. Sasa wewe usije kuleta demokrasi ukaiweka kwa akili. Hata ukiangalia kwenye YouTube, ukiingia huko Amerika, watu wanaolewa na miaka 6, 7, 10, 12. Angalia, utaona hata kwa Biblia yenyewe. Lakini sasa hii kwa sababu ni Nabii Muhammad, imekuwa ni siasa, imekuwa ni kesi. Unataka kuleta demokrasi, angekuwa sahi. Wamasai wenzetu hapo wanao wasichana na miaka 7. Ni kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Ni Waislamu na wauliza, mnajua hamjui?
Turkana unasikia kweli kweli.
7 years wasichana wanaolewa hapo Umasaini. Hii ya kuleta demokrasi, oh ni mtogo, ni nini? Ni mambo ya fikra ya kidemokrasi, kwa sababu Mwafrika na nyani hakuna tofauti. Yeye anatumianga akili ya wazungu. Ndio unaona akaacha mila yake, akafuata mila ya wazungu. Iko umepata? Ndio hii, yes. Anaitwa Lina Masela. Lina Masela Medina de Jurto. Sikiza vizuri. Lina, Spanish pronunciation ndio hiyo. September 1933, Peruvian woman who became the youngest confirmed mother in the history when she gave birth at her age of 5. My friend, confirmed Peruvian lady. Hatuzungumzi mambo ambayo hatujui. 5 years unaweza kutoa kwa nini yako usiseme ni mimi nasema. Youngest, hebu mpelekee asome, mpeleke muoneshe.